Lakini mimi na wewe ambaye ni Waislamu tunatakiwa tuwe na miiyar, vipimo kupima. Siku ya Idi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hasomi. Kuna sura za kuelezea sifa za peponi, kuna sura za kuzungumzia mambo ya hurul aini, sura za kukukumbusha wewe, mimi na wewe kiyama. Kadhalika ni sunna baada ya swala rakaa mbili hizi za swala ya Idi, an yakhtuba khutbataini, akhutubu khutuba mbili. Na hizi khutuba mbili ni sunna, si lazima, lakini atatunga munasaba. Eidul Fitri aelezee masala yanayofungamana na Idi ya mfungo kwanza. Eid al-Adha azungumzie masala yanayofungamana na kuchinja, malengo yake, dhamira yake, faida yake, kuwahimiza watu kuchinja na kuwahimiza watu kutokuwa na hamu ya kupigania nyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sadaka alisema, waliyadul ulya khairun minas sufla, mkono utoayo ni bora kuliko unaopokea. Tusipende kuwa mikono ya kupokea siku zote, tujifundishe mikono ya kutoa. Ni sunna katika hizi khutba mbili. Khutba ya kwanza alete takbira 9, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa binafasin wahid, kila takbira tatu kwa pumzi moja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 6, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 9, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, mpaka mwisho wake. Khutba ya pili ataleta takbira 7, na ni sunna akae baina takbira mbili, baina khutba mbili, kama namna ya khutba ya Ijumaa. Na haikushartiza kama ile khutba za Ijumaa kwamba lazima ziwe Kiswahili, lazima ziwe Kiarabu. Misikiti mingine hutawilisha, hurefusha, ubidi wewe uhutubu Kiarabu kisha uje tena ufasiri tena Kiswahili ueleze watu. Kama masala hizi salatul idaini, salatul kusufaini, salatul istisqai, swala ni sunna na khutba zake ni sunna. Twendeni kwa lugha ambayo watu wataifahamu. Hata hiyo ya Ijumaa zikipatikana zile nguzo, yabaki yao yaweza kwenda kwa Kiswahili, hakuna tatizo, hakuna za kukubatulishia swala yako. Na hutuba zote zilikuwa ni baada ya swala, kisha tu peke yake hutuba peke yake iliyobadilishwa ikawa ni kabla ya swala, ni ya Ijumaa. Lakini hutuba zote zilikuwa kwanza ni swala, kisha ndio hutuba. Na ni uzuri kabla haja khutubu mwanzo akipanda mimbari yule khatibu akae kidogo, kisha ndo ainuke asalimie, kisha akae, kisha ndo ainuke aanze khutba. Na ni sunna kupeana tahnia kwa Idi, ile kuambiana minal aidin minal faizin, kama ni sawa ni Idi ya Ramadhani au ni Idi ya mfungo tatu, mwambie minal maqbulin, manake Mungu atutakabalie zile amali tulizozifanya katika Ramadhani na zile amali tulizozifanya katika masiku 10 ya mfungo tatu. Mwambiana watu sinina baada sinina wa awama baada awam. Lakini hii ni tahnia, ni kuambizana watu ambao kwamba hakuna shubha, sio wewe. Kuna watu hakuna tahnia ila kuwapa wanawake tu. Wape wanaume wenzako, wape mashangazi zako, wape makhalati zako, sawa, mkweo mpe, lakini sio usitafute zisichana. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, hiyo haina baraka hiyo.
Na Waswahili wengine kama Tanzania wapenda sana Idi Mbaraka, kisha yeye kujibu alfaizin, lakini uzuri unene min alaidin min alfaizin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, Mungu atutakabalie amali njema. Na Idi ya mfungo wa kwanza huwa fupi, ukimaliza kuswaliwa Idi kawaida huwa imemaliza. Idi ya mfungo tatu yaenda mpaka mwezi 13. Na Idi ya mfungo wa kwanza mwezi tu ukiandama, mwafaa watu kuambiana minal aidin, ule mwezi kuanzia ukiandama. Ama Idi ya mfungo tatu kuanzia kuanzia alfajiri ya siku ile ya mwezi tisia, alfajiri ya mwezi tisia, siku ile watu hufunga Arafa, manake ndio uanza takbira. Ikianza takbira na itaanza tena minal aidin minal faizin, sinin baada sinin wa awaman baada awam, mujtamiina ghaira mutafarriqin radhina ghaira sakhitin maghfura lana ghaira mudhnibin, mpaka imalizike ilizame jua siku ya akhir ayami tashriq, yale masiku matatu, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Jua likizama la mwezi 13, khalas yamemalizika masala yote ya takbira ya Idi, kila kitu kimemalizika. Na swala ya Idi hulipwa, yani wewe hukuwahi kuswali waweza ukailipa. Kuna swala za sunna hazilipwi, lakini swala ya Idi waweza ukailipa. Lau tukadirie watu mwezi hatukuuona wa Ramadhani kuingia mfungo kwanza, lakini baadaye kwenye saa 8 saa 9 huko wakatokea watu wakasema sisi tumeuona na tulikuwa mbali, hakuna mawasiliano, ala kwa namna ambayo kwamba yastahiki kuthibitisha ule mwezi, ikakubaliwa kwa ule anayestahiki kukubali, kwa sababu sharia imeweka watu maalumu, ni hakim. Akakubali, akatangaza, bwana, tutakula lakini tutaswali siku ya pili. Tutakula kwa sababu ule wakati wa swala ya Idi umeshapita, tutailipa siku ya pili. Lakini hili ni mara nyingi huweza kupatikana katika Idi ya mfungo kwanza, ama Idi ya mfungo tatu kuna siku 10 nzima hatuyahakikisha tu kwa Idi lini. Na hizi takbira za Idi ni sunna kuinua sauti kwa wanaume. Wanawake, angalia hata wanawake hawakuambiwa inueni sauti kwa takbira siku ya Idi. Hata talbia, mwanamke huleta talbia wakenda hija, labbaik allahumma, mwanamke hainui sauti. Lakini hao wanawake huinua sauti, sisi na wewe paka kufa, utaona paka kufa, paka motoni. Ile wanawake ndio waimbishwao. Simame mtu kwenye jukwaa awaimbishe na wao waimbe wasiokuwa na haya, na sisi wanaume tukawawata wake zetu, nini mshangilie fulani na faltani na alani. Wewe mwanamke umeambiwa usiadhini karamatan. Mwanamke si sunna adhini, kuheshimiwa ile sauti yake. Mwanamke siku ya Idi ambiwa yeye asiinue sauti ya takbira. Sisi wanaume ni sunna hata barabarani tembea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lakini mwanamke si sunna kuinua sauti. Mwanamke ameambiwa sisi tukitufu zile tawafu za tatu za kwanza twende mbio, yeye ameambiwa a, tembea tu taratibu. Lakini leo amewekewa Olympic, niliona jana hii kehenda mbio mifendre imemwemea.
Wewe umeambiwa kwenye ibada usiende mbio. Kwenye swala mwanamke ameambiwa wa idha nabatha shay'un fi salah safaqat. Yaani wewe mwanamume kama mtu hukuita fulani, utafanya nini uko kwenye swala? Utasema subhanallah. Lakini mwanamke ameambiwa safa, hata ndani ya swala usitoe sauti. Yao mijana yake huimba. Ya akhi, tumuogopeni Mungu, hasa sisi wanaume. Maanake hawa imbao wote, ima utapata binti ya mtu, mamake mtu, na hatari iwapo ni mke wa mtu. Maanake binti yako ukimwambia ana khiari kukusikiliza, mamako ukimwambia ukhti yako, lakini binti yako, mke wako, hapo ndipo kuteremka talaka. Usiende kuimba, usiende kwenye nyimbo, usiende mikutano ya siasa. Mi lazima nende. Ukienda zengea na mume ukoko kabisa kuoe, maanake wewe dayuthi. Mwanamume yoyote amwatae mke wake kwenda kwenye mikutano ya siasa, dayuthi yoyote, hata awe ni shekhe, takuwa shekhe dayuthi. Hata awe ni shekhe, shekhe mkuru wa barawa kwambia, utamwataje wewe mwanamke wako? Mwate ende kwenye darasa, sawa. Tena hata kwenye darasa umeambiaje? Idha saltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab, wawe na sehemu yao wamekaa, sio kuwe hisin bisi tutu kwa ufu. Sasa mwanamke kwenye swala pia umeambiwa, angalia Mtume swalla sallam asemaje? Khairu sufufi nisai akhiruha, safu bora za wanawake ni kila mwanamke akiswali nyuma ya wanawake wenzani wake, maanake ili wanaume akipiga salamu wasimuone. Yeye wanawake ndio hiyo kambe, kumbe mtaketi front line aonekane. Tuko mbali sisi na dini iko mbali, dini iko mbali, hasa ikija katika masala ya wanawake hatari sana. Ulimwengu wetu ni hatari, hasa mke wallahi, waweza kuwa wewe waswali, wafunga Jumatatu na Alhamisi, wafanya ibada, washika adhkari, lakini mke wako akakutia motoni. Mke wako akakutia motoni kwa sababu gani? Ulikuwa humfanyi nini? Humsimamii katika dini yake. Hataki kujua wewe nini. Akia atakupikia, utakula zivivu na ziwiti, basi wewe umesharidhishwa, khalas. Umepewa nyama mbichi, khalas. Hataki kumkataza. Hey, atakutia motoni na swala zako na kuhifadhi kwako kwa Qur'ani. Tahadhari wanawake wetu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Fatima, lao ungekuwa umefuata janaiza wewe ungeingia peponi. Ona? Lao ungekuwa umefuata janaiza ungeingia peponi. Tena amemwambia ungesikia hata harufu. Itaka namna hii. Wanawake kutoka na beni Sumbaropa sijui nani, ukaona ndiani wanawake kama hawana watunga, kama hawana waume. Enyi wanawake nyinyi mmeondoshewa jihadi kusudi, mkaambiwa jihadi yenu ni nini? Hija basi. Na hija mkaambiwa tufuni usiku msionekane, na kutufu mkaambiwa msitembee mbio kwenye kusai pale. Na kuna wanawake wengine kwenye kusai na wao utaona sijui wale wanaowatukua hawawaelezi. Mwanamke pale kwenye kutufu tena taratibu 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 taratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwambia Anjasha, ruwaidaka bil qawarira ya Anjasha, wapeleke taratibu wanawake. Wanawake hawapendi kupelekwa matiti, hiyo matiti jogging ile. Na yeye ukienda tononoka pale asubuhi utaona wanawake kufanya mazoezi, atufanya mazoezi na wanaume. Subhanallah, fura paka upasuke. Kama hakuna mahala pa wanawake wangetekewa mahala pa wanawake, waambia hapa pa wanawake. Hawana si makosa mwanamke kufanya mazoezi, lakini lala na wanaume. Wewe ufanya mazoezi mengine, si mazoezi ya mwili hayo. Mwenyezi Mungu atupe, atusalim salama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.